We guys, mumeona hiyo video ya Nduta? Wacheni niwaambie, oh my gosh, yaani maombi huwa yanajibiwa. Hakunanga dustbin ya maombi, hakunanga. We, kumbe watu pale TikTok, yani imagine guys, Musalia Mudavadi alikuja akatuambia they are hoping for the best. Margaret Macharia Nduta will be in Kenya as soon as possible, na wazazi wakafurahia. Hata sistake Macharia Nduta, Margaret akapigiwa simu na Sing'oei akamwambia sistako anakuja, we usijali. We Wakenya walikuwa wamelia wamelia, yani Wakenya kila mtu alikuwa anafikiria tu Nduta ashanyongwa, hiyo story ishasaulika. Lakini amini usiamini, Nduta ashafikishwa Kenya na ni story za jaba. Yaani TikTok wanaweza danganya, wadanganye. Yaani wacheni niwaambie, unaona TikTok wanatumia AI images, videos, ati kufake vitu. Wameenda wakafake ati Nduta ako Kenya na Nduta ashanyongwa, Nduta ashanyongwa. Washamnyonga. Unaona ile siku yenye walikuja wakasema ati amebakisha few hours. Alikuwa amebakisha 2 hours ndio anyongwe. Was it on Sunday ama ilikuwa Monday? Ilikuwa Monday if I'm not wrong. On Monday, na leo ni Thursday. Sasa walikuja na kivideo kingine hapo wakatupostia wakinyonga Nduta. Alafu sasa Wakenya wakaanza kusema oh, William Ruto, Uhuru Kenyatta amepiga simu huko, Nduta ameachiliwa, oh, mara Musalia Mudavadi ameshafika huko. Sasa Wakenya wakaenda wakachukua zile picha za kitambo wakisema oh, hata Mike Sonko amefika huko, Nduta ataachiliwa, na ni stori za jaba. Walikuwa wanatumia zile picha za kitambo kutrendisha stori za uongo, imagine. Sasa hata hiyo video yenye iko TikTok watu wote wanaamini ati Macharia Nduta, Margaret asharudi Kenya, na ni story fake, ni story za jaba. Na unajua hizo story ndio zinaendanga viral. Imagine na mzazi ako pale, unajua hata hiyo kitu inaweza kasirisha wenye wanasaidia waache kudanganya. Hey. Yaani huyo mamake Margaret Nduta amelia kwa social media na nyinyi already mushafikisha mtoto wake Kenya na yeye ajui. Lakini TikTokers mna overdo. TikTokers, huyo Nduta ashanyongwa. Ashanyongwa si mara ya kwanza ama mara ya pili amekuwa akiuza hizo mabangi, mamiadarati, hata ashafungwa pale Ghana miaka 2. Na unajua sasa huyu pastor wa Hong Kong ambaye anaitwa John Wotherspoon ndio alienda akachimbua hiyo maneno akasema, ai, na si huyu msichana alikuwa amefungwa Ghana tena ako na kesi hapa Vietnam, eh? Na unasikia watu wenye walikuwa wamemtuma wameingia kwa mashimo wanaongea vibaya. Imagine watu wenye walikuwa wamemtuma apeleke hizo miadarati wameingia kwa mashimo. Alafu ujue zile pesa zenye alikuwa amelipwa 167,000 down payment, wazazi washazikula. Ndio maana unaona mamake akilia hivyo. Badala mamake angechukua hizo pesa yake biashara, at least akuwa anakumbuka mtoto wake. Yeye alienda akakula mandazi, akakula nini, akakula samosa, akakula vitu mingi zikaisha. 167. Bear it in your mind. Margaret Nduta Macharia, she's a single mom. Sorry, she don't even have a kid, but she's 37 years old. She is also having a twin sister. Wakati ambao ati we unasema hey, sistangu ako majuu haki. Mimi hata nikitaka kwenda wapi natumiwa pesa na sistangu, sistangu atanisomesha, sistangu atajengea mamangu, najua sistangu wanafanyanga zile madil kubwa kubwa. Na we hey, wallahi sijui tunaelekea wapi, lakini watu wenye wana create hizi vitu waache kucreate. Lakini Wakenya hata ukiwaambia wasicreate utaona tu wakicreate. Juu kama wanacreatea Mr. President mwenyewe, je, Nduta Macharia yeye ndio nani?
Yaani Nduta Macharia hata nashindwa guys, by the way, hebu muniambie. Nduta Macharia juu ashauliwa, sasa atazikwa huko ama mwili itatumwa huku? Na hata hiyo mwili ikitumwa huku, nani atasimamia gharama? Juu kama kutoa mwili pale tu Saudi Arabia na vile ni karibu, inakuanga ni half a million. Je, ikiwa huko Vietnam inakuanga ni pesa ngapi? Okay, who under whose bill, as in who will cater for the bill ndio afike hapa Kenya? Alafu pia atapelekwa mochari kama hey, ama atazikwa huko kwa makaburi ama watamchoma. By the way, hebu muniambie hiyo kitu inaendanga aje we? Lakini mwache kushinda mkidanganya watu hapa ati Macharia Margaret amerudi Kenya. Hajarudi Kenya. Vietnam ni Vietnam, sio kama Kenya. Ati Kenya hapa mko na corruption, mko na nini? Hapana, tutulize boli. Na Lilian wa Emal Solution amewapea onyo kali, akawaambia asikie mtu akimtaja atamchukua mahali yako, na akasema anajuana na watu wengi sana, asikie mtu akimtaja hivi ndio amwambie kama hiyo ofisi yeye ni nani. Akasema yeye hawezi lia na hakuna kitu inaweza mtisha. Lilian amesema alilia sana vile bwanake amekufa, alikufanga na saa hii hawezi kufa tena. Yaani saa hii hawezi lia tena. Saa hii amewaambia mtu akikuja kwake vibaya ni kufa kuzika. Think about that world, man. Kufa kuzika, I don't know what she was meaning. Sijui. Rish Kamunge na yeye amejikunjia kwa kona juu hiyo deal ilikuwa yake. Lakini hawa Rish Kamunge na Lilian mimi naona hawana makosa maybe. Maybe hata hawakuwa wanajua kama ni mihadarati zinasafirishwa, hata kama they are the one who processed for the visa and everything, maybe they are not even concerned with the mihadarati. Juu unajua sasa Lilian alikuwa kadama wa Saudi Arabia, amefanya huko 7 good years. Sioni kama anaweza itikia atese mtu. Anyway, it's okay. Unajua sasa watu wanachukia Lilian kwa sababu Lilian anawaongeleshanga vibaya, anawaambia reality. Ai, anaongeanga vibaya Lilian. Sijui saa zingine anakuanga na depression ama anakuanga na nini. Kwanza leo niliamka asubuhi 5 nikampata akiwa TikTok live, mate zimejaa huku, yani alikuwa amekasirika, anaongea Kikuyu, alikuwa anaongelelea sijui Wanjiru, Shiru wa Sheri sijui whatever, alikuwa anamuchamba, alimuchamba. So guys, acheni tumalizie hii story hapa, lakini Margaret Nduta hashanyongwa, hata hajafika Kenya. Watu wanaunda story za jaba tu. Watu hii Kenya wote wamelewa na mihadarati. Yaani hizo mihadarati zimekuwa mingi mpaka wakaona waanze kuzisafirisha moja kwa moja. Hata mimi vile tunaongea hivyo ni mihadarati inafanya niongee hivyo guys. Ama namna gani wa Kenya?